Habari za asubuhi marafiki.
Morning, friends.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwako wewe bibi harusi ulimwenguni kote.
Welcome, everyone. Today is Saturday, March 16th, and this is Brother Stephen Tutani.
Karibuni kila mmoja. Leo ni Jumamosi tarehe 16 Machi. Mimi ni ndugu Steven Tutani.
And hello from VGR Jeffersonville, I'm William McMasters.
Na salamu kutoka VGR Jeffersonville. Mimi ni William McMasters.
Good morning, Brother Will. How you doing?
Habari za asubuhi ndugu Will, unaendeleaje?
Good morning, my friend. I'm doing just right.
Habari za asubuhi rafiki yangu, naendelea tu vizuri.
Are you ready for today's episode?
Je, uko tayari kwa ajili ya kipindi cha leo?
Oh, yes, sir, I am.
Lo, ndiyo bwana.
I love to talk about good news on a good morning like this.
Napenda kuzungumza kuhusu habari njema kwenye asubuhi njema kama hii.
Oh, amen. Me too.
Hata mimi pia.
Well, we have some awesome testimonies and reports ahead, and I can't wait to get into them.
Vema, tuna shuhuda nzuri sana na ripoti hivi punde, nami nasubiri kwa hamu kuzianza.
From Tanzania, Nigeria, Cameroon.
Zinatoka Tanzania, Nigeria, Cameroon.
Also, a wonderful report from Vietnam.
Pia ripoti nzuri sana kutoka Vietnam.
It's an awesome episode ahead.
Ni kipindi kizuri sana kinachoenda kuanza.
Right. And we have a testimony from the outreach work in Cape Town that we have promised to tell this week.
Vema, nasi tuna ushuhuda kutoka kwenye kazi ya uhamasishaji huko Cape Town ambayo tuliahidi kuambieni wiki hii.
Absolutely. I'm looking forward to that.
Bila shaka nalitazamia hilo.
Isn't it wonderful, though? We get to hear all these reports from around the world, almost in real time as it happens.
Inapendeza sana. Tutasikia ripoti hizi zote kutoka ulimwenguni kote, karibu katika wakati wenyewe hasa linapotokea.
It really is.
Ni kweli.
I think for me, the stories that speak to me the most are hearing of people who don't know Christ or never heard of Brother Branham or ever heard his voice before, finally having the opportunity to.
Nadhani kwangu mimi simulizi ambayo inenayo mengi kwangu ni kusikia watu ambao hawamjui Kristo au kamwe hawajawahi kumsikia ndugu Branham ama kamwe kuisikia sauti yake kabla ya kuwa na fursa hiyo.
Oh, that is precious.
Lo, hilo ni la thamani.
I've been privileged to see that on the distribution trail many times, especially the people getting to hear that voice for the very first time ever.
Nimekuwa na fursa ya kuona jambo hilo katika ugawaji mara nyingi, hasa watu wanapoisikia sauti hiyo kwa mara yao ya kwanza kabisa.
The grins, the jubilation, it's just contagious.
Kutokana na ile yubile ni kupongezana tu, na kwa kweli hakuna kitu kilicho muhimu zaidi kusherehekea kuliko sauti ya Mungu imfikiapo kondoo wake.
And really, there's nothing more important to celebrate than the voice of God getting to his sheep.
Amen.
Amina.
Truly nothing can stop the predestinated seed from receiving the word.
Hakika hatuna kitu kinachoweza kuzuia uzao uliokusudiwa kimbele kulipokea neno.
Amen.
Well, we're living in and witnessing the greatest time in history.
Amina. Naam, tunaishi na kushuhudia wakati ulio mkuu sana katika historia.
The Lord is moving, working amongst his bride.
Bwana anatembea akifanya kazi miongoni mwa bibi harusi wake licha ya hali ya mambo au vita, yeye anamfanya mshindi.
Despite the circumstances or battles, he's making her victorious. There's never been a day like this day.
Hakujawahi kuwa siku kama siku hii.
Distributing the Agape Tablet has presented our Tanzania VGR team with an amazing opportunity to hear and share the wonderful things that the Lord is doing among the believers who put to action what our prophet has taught us.
Kusambaza Agape Tablet kumeipa timu yetu ya VGR Tanzania fursa ya ajabu kusikia na kushiriki mambo mazuri sana ambayo Bwana anayofanya miongoni mwa waaminio ambao wameyatendea kazi yale nabii wetu aliyotufundisha.
We're eager to share another testimony from Tanzania that we believe will touch your heart as much as it did ours.
Tuna hamu ya kushiriki ushuhuda mwingine kutoka Tanzania ambao tunaamini utaigusa mioyo yenu kama vile ulivyoigusa yetu.
The testimony reads, Greetings.
Ushuhuda unasomeka: Salamu, niligundua kwamba daima wakati wote sisi kila siku tuko vitani na adui yetu.
I realize that we are daily in constant battles with our enemy.
Hivi karibuni nilikuwa nyumbani pamoja na familia yangu, mke wangu na watoto watatu.
Recently, I was at home with my family, my wife and 3 children. All of my children were sick up to the evening time.
Watoto wangu wote walikuwa wagonjwa hadi jioni. Baada ya maombi ya familia, wawili wao walikuwa wamepona na mmoja hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi.
After family prayers, 2 of them had recovered and one whose condition continued to get worse. We woke up at midnight and made the decision to get prepared for the hospital.
Tuliamka usiku wa manane na tukafanya uamuzi wa kujiandaa kwenda hospitalini.
We packed our bags to go. After preparation, we went back to the room and we found the child dead.
Tulipakia begi zake ili twende. Baada ya maandalizi, tulirudi chumbani nasi tukakuta mtoto amekufa.
We could not believe this, so we shook him, checked his eyes.
Hatukuweza kuamini jambo hili, kwa hivyo tukamtikisa, tukaangalia macho yake.
We did everything we could to find life in our poor child, but everything proved he was dead.
Tulifanya kila kitu tulichoweza kuona ikiwa kuna uhai wa maskini mtoto wetu, lakini kila kitu kilithibitisha alikuwa amekufa.
How could this be? My wife was so grieved and sorrowful that she could not speak.
Ili lawezekanaje? Mke wangu alikuwa na majonzi sana na huzuni, hakuweza kuzungumza.
There was no more that we could do.
Hapo hakukuwa tena na lolote tungeweza kufanya.
She then hastily went to call the neighbors to inform them about the tragedy, so as to start preparations for the funeral, which is our custom here in Tanzania.
Halafu alienda haraka kuwaita majirani kuwajulisha kuhusu msiba ili kuanza maandalizi ya mazishi ambayo ndiyo desturi yetu hapa Tanzania.
Things moved quickly.
Mambo huenda haraka.
I asked her to take courage and calm down a bit.
Nilimwomba awe na ujasiri na atulie kidogo.
There were other measures we needed to take first.
Kulikuwa na vipimo vingine tulivyohitaji kuchukua kwanza.
I needed to pray.
Nilihitaji kuomba.
We had to make some preparations in the house before calling for the neighbor.
Tulipaswa kufanya maandalizi ndani ya nyumba kabla ya kuwaita majirani.
As I was busy rearranging things in the sitting room to allow room for others to enter the house, I started asking myself, why did this occur to us?
Nilipokuwa nikipanga vitu sebuleni kuweka nafasi kwa ajili ya wengine kuingia humo ndani, nilianza kujiuliza mwenyewe, kwa nini hili limetutokea?
But said to myself, no doubt this is the will of God.
Nilijiambia bila shaka jambo hili ni mapenzi ya Mungu.
While I was still meditating, a mocking voice came from within saying, where is your God?
Wakati nikiwa bado na tafakari, sauti ya kunikejeli ilitokea kwa ndani ikisema, Mungu wako yuko wapi?
You prayed, but look, here's a child, dead.
Umeomba, lakini angalia, huyu hapa mtoto amekufa. Sauti hii iliendelea kunisumbua zaidi na zaidi, huku nikijiandaa kwa ajili ya mazishi hapo nyumbani kwetu.
This voice went on, saddening me more and more as I prepared for the funeral in our house.
As I went on with the preparations, desperate, tears running down my cheeks, I took some things to the bedroom in order to create some more space in the sitting room.
Wakati nikiendelea na maandalizi, huku nikidhikika, machozi yakitiririka mashavuni mwangu, nilihamisha vitu baadhi kupeleka chumbani ili kuacha nafasi ya kutosha sebuleni.
Then I went where the body of my child was laying and picked it up and put it on the table.
Kisha nikaenda ulipokuwa umelazwa mwili wa mtoto wangu, nikauchukua na kuweka mezani.
The enemy started attacking me again, saying, Where is your faith and your God?
Adui alianza kunishambulia tena akisema, imani yako iko wapi na Mungu wako yuko wapi?
I answered from my heart, No, my God is alive.
Nilijibu kutoka moyoni mwangu, lo, Mungu wangu yu hai.
I remembered I had the pillar of fire photo with our prophet, Brother Branham.
Nilikumbuka nilikuwa na picha ile ya nguzo ya moto ikiwa pamoja na nabii wetu ndugu Branham.
I took it from the wall and said, Satan, I want to tell you this.
Nikaitoa ukutani na kusema, ewe shetani, ninataka kukuambia hivi, Mungu wangu yu hai.
My God is alive. I then took the photo and put it on the dead body of my child and said, my God is alive.
Kisha nikachukua hiyo picha na kuiweka juu ya mwili wa mtoto wangu na kusema, Mungu wangu yu hai, alishuka siku moja.
He came down one day.
I left my child there in that condition and continued my preparations.
Nilimwacha mwanangu humo katika hali hiyo, nami nikaendelea na maandalizi yangu.
When I went back to take the pillar of fire photo off of my child's dead body, something had changed.
Niliporudi ili niitoe ile picha ya nguzo ya moto juu ya mwili wa mtoto wangu aliyekufa, kitu fulani kilikuwa kimebadilika.
I was astonished to see the child moving his body and blinking his eyes.
Nilishangaa kuona mtoto akitikisa mwili wake na kupepesa macho yake.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Lo, jina la Bwana libarikiwe.
The life of my child was restored back.
Uhai wa mwanangu ulirejeshwa tena, alirudishwa kuwa hai.
He was restored back to life. Certainly, the God of this message is real and remains Hebrews 13:8.
Hakika Mungu wa ujumbe huu ni halisi, naye anabaki kuwa Waibrania 13:8.
A brother from Bukoba, Tanzania.
Ni ndugu kutoka Bukoba, Tanzania.
And that little pillar of fire see there, some time ago there's a miracle performed.
Na nguzo ya moto hiyo ndogo muonayo pale, wakati fulani uliopita kulikuwa na muujiza uliofanyika.
Was that a lady put it in a picture.
Ulikuwa kwa hiyo bibi mmoja aliiweka kwenye picha, wengi wao huiweka katika fremu, huenda kwenye duka la senti 10, wanaiweka fremu ndogo na kuiweka kitu hiki kidogo nyuma yake, ikiwa mtu yeyote akiiuliza.
Many of them put it in a frame, go to the 10-cent store. They put a little frame and put this little thing behind it if anybody asked about it. And she had it sitting on her desk at the hospital.
Naye alikuwa ameiweka kwenye nini yake mezani hospitali, naye alikuwa aniangalii mimi kwa kweli, lakini akiangalia nguzo ile ya moto pale, na yeye anadai huu ni ushuhuda wake.
And she was looking not at me, of course, but at that pillar of fire there. And she claims, this is her testimony, the doctor give her up to die.
Daktari alikuwa amemwacha afe, anadai kuwa nguzo hiyo ya moto ilitoka kwenye picha na ikaja ikaning'inia juu yake.
She claimed that that pillar of fire come out of the picture and hung over her. And 2 days later, she was dismissed from the hospital and went home well.
Na siku mbili baadaye aliruhusiwa kutoka hospitalini, naye akaenda nyumbani mzima.
See, God just, she just, as, it was just her contact of that.
Unaona, Mungu alinini tu, alikuwa tu kama ilikuwa tu ni kugusa kwake yeye.
You see, she just looked at that and believed.
Kwa hiyo unaona, alinini tu, alitazama tu naye akaamini.
Now, we know to look at that any other way would be like idolatry.
Sasa tunajua kuangalia hiyo tu kwa njia nyingine yoyote ingekuwa uabudu sanamu.
We wouldn't do that. It's not the picture, it's what it represents.
Hatungefanya jambo hilo. Unaona, sio hiyo picha, ni kile inachowakilisha.
You understand?
Mwaelewa? Mnaona?
Over in Nigeria, Brother Andrew Alasa was back on the road again, distributing Agapo tablets throughout the country.
Huko Nigeria, ndugu Andrew Alasa alirudi akiwa njiani tena kusambaza Agapo tablet nchini kote.
Here's his report.
Hii hapa ripoti yake.
This month, amidst the challenges of uncertain roads, we embarked on a journey with a mission burning brightly in our hearts to bring Agapo tablets to the communities of Ekpoma and Auchi in Nigeria.
Mwezi huu, kati ya changamoto za barabara zisizo na uhakika, tulifungasha safari tukiwa na lengo linalowaka moto ndani ya mioyo yetu, kuzileta Agapo tablet kwenye jamii ya Ekpomo na Ochi nchini Nigeria.
Initially planned for 2023, our trip was postponed due to treacherous road conditions, but determined not to be deterred, we waited for safer paths to emerge, and when they did, we set out with faith as our compass.
Awali ilipangwa kwa ajili ya mwaka 2023, safari yetu iliahirishwa kwa sababu ya hali ya barabara, lakini tuliamua kutozuiwa. Tulisubiri njia zilizo salama zijitokeze, na zilipojitokeza tuliondoka kwa imani kama dira yetu.
As we arrived in Ekpoma on March 1st, we were met with heavenly kindness from local churches.
Tulipowasili Ekpomo tarehe 1 Machi, tulikutana na wema wa kimbinguni kutoka kwa makanisa ya mahali hapo.
The generosity provided us with lodging and nourishment, reflecting the spirit of Agapo itself.
Ukarimu ulitupatia makazi na chakula, kuonyesha roho ya Agapo. Kwa mioyo ya shukurani tuliingia kanisa la mahali ambapo waaminio kutoka vijiji vya karibu walikuwa wamekusanyika wakati wa ibada na sifa.
With grateful hearts, we entered a local church where believers from villages around had gathered eagerly. During worship and praise, we shared these precious devices that were entrusted to us.
Tuligawa vifaa hivi vya thamani ambavyo tumepewa kwa njia ya maneno ya ndugu Joseph katika video na uwepo unaonekana wa Agapo Tablet.
Through the words of Brother Joseph in the videos and the tangible presence of the Agapo tablets, we witnessed a profound connection with the congregation.
Tulishuhudia uhusiano mkubwa na kutaniko.
Despite many being unfamiliar with this program, their enthusiasm was infectious as 70 tablets were distributed into their hands.
Licha ya wengi kuwa wageni kwenye kazi hii, shauku yao ilijidhihirisha wakati tableti 70 zilipogawiwa mikononi mwao.
It was a testament to the power of faith to bridge any divide.
Ilikuwa ni agano la nguvu za imani ili kuunganisha na kugawanya.
Moving onward to Auchi, a town marked by its unique blend of Christianity and Islam, we encountered a community grappling with the questions of faith.
Kuendelea mbele kwenda Ochi, mji unaojulikana kwa mchanganyiko wake wa kipekee wa Ukristo na Uislamu, tulikutana na jamii iliyotukabili na maswali ya kiimani.
Yet amidst the complexities, we found a common thread of hope, a hope kindled by the message of the hour.
Lakini kukubaliana na adha, tulikuta hali ya kawaida ya matumaini, tumaini iliyoonyeshwa na ujumbe wa saa.
In a college hall, believers from diverse backgrounds gathered, united in their desire to receive these tablets.
Katika ukumbi wa chuo, waaminio kutoka kwenye asili tofauti walikusanyika kwa umoja katika nia za wao kupokea tableti hizi.
Bless you, brothers and sisters.
Mungu awabariki ndugu na dada.
This is Brother Andrew Alasa.
Huyu ni ndugu Andrew Alasa nikiripoti kutoka Ochi kwenye ugawaji wa tablet leo.
I'm reporting from Auchi from Agapo Tablet distribution today. You can hear the music, the sound of joy, and the service was very beautiful.
Mnaweza kusikia muziki ikiwa ni ishara ya furaha nzuri sana. Watu wengi wamepokea na wote wakiwa na furaha.
Many people received Agapo tablets and they are all happy.
Kwa sasa tumegawa
And by now, we have given out all that we brought to this place today, over 89 tablets.
zote tulizoleta mahali hapa leo hii, takriban 89 usiku wa leo.
And by the grace of God, we'll be returning back to Lagos tomorrow.
Kwa neema ya Mungu tutakuwa Lagos kesho.
It's a blessing to see these that restored, they give it to the believers in this locality.
Ni baraka kuona kwamba waaminio katika eneo hili wamepokea. Baadhi yao hawakuwa hata wamesikia Agapo Tablet, hawakuwahi kuona moja hapo kabla,
Some of them have never even heard about Agapo tablet. They have never seen one before, and when they saw it, it was a thing of great joy to them.
na walipoziona ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. God bless you.
With meticulous planning and the support of local believers, we distributed Agapo tablets to 93 families, each one a beacon of light in their community.
Kwa mipango makini na msaada wa waaminio wa mahali, tuligawa Agapo Tablet hadi familia 93, kila moja ikiwa kigingi cha nuru katika jamii yao.
Their joy and gratitude were palpable, reminding us of the profound impact of this mission.
Furaha yao na shukurani zilikuwa zimejaa, zikitukumbusha matokeo ya kina ya misheni hii.
Yet, even as we celebrated these moments of triumph, our journey of 542 miles was not without its challenges.
Hata hivyo, japo tulisherehekea nyakati hizi za ushindi, safari yetu ya maili 542 haikukosa changamoto zake. Vizuizi vya barabarani katika safari yetu ya kurudi ilijaribu timu yetu, lakini kwa uvumilivu na neema ya Mungu tulirudi salama Lagos tarehe 4 Machi.
Roadblocks on our return journey tested our team. Yet through perseverance and the grace of God, we safely returned to Lagos on March 4th.
He concludes, brothers and sisters, our journey to Ekpoma and Auchi stands as a testament to the power of faith, perseverance, and the boundless love of the believers here in Nigeria.
Anahitimisha, ndugu na dada, safari yetu ya Ekpoma na Auchi inasimama kama agano la nguvu za imani, uvumilivu na upendo usio na mipaka wa waaminio hapa nchini Nigeria.
As we reflect on the lives touched and the communities transformed, let's remember that our mission is far from over.
Tunapofikiria maisha yaliyoguswa na jinsi jamii ilivyobadilishwa, hebu tukumbuke kwamba misheni yetu iko mbali na kuisha.
With hearts aflame with love and purpose, we continue to spread the light of God's word to every corner of Nigeria.
Kwa mioyo iwakayo kwa upendo na madhumuni, tunaendelea kueneza nuru ya neno la Mungu kila kona ya Nigeria.
God bless you, Brother Andrew.
Mungu awabariki ndugu Andrew.
As you may recall from last week's podcast, we reported on a trip where Brother Bernard King of Cape Town, South Africa, was led to do outreach work in the city of Heidelberg, 225 kilometers east of Cape Town.
Mkikumbuka kutoka kwenye podcast ya wiki iliyopita ambapo iliripotiwa katika safari ya ndugu Bernard King wa Cape Town, Afrika Kusini, aliongozwa kufanya kazi ya uhamasishaji katika mji wa Heidelberg, kilomita 225 mashariki mwa Cape Town.
Brother Bernard left a messenger booklet for some people that he witnessed to while on that trip.
Ndugu Bernard aliacha kijitabu kiitwacho Yule Mjumbe kwa watu fulani ambao aliwashuhudia wakati awapo kwenye safari hiyo.
A few months later, he was passing back through the city and heard about a young couple who were about to have their baby christened, which is infant baptism.
Miezi michache baadaye alikuwa akipita kurudi kupitia mji huo, akasikia kuhusu wanandoa wachanga waliokuwa karibu kumtoa mtoto wao mchanga kunyunyiziwa, ambayo ni ubatizo wa watoto wachanga.
But after reading the messenger booklet, Sister Ashmeri, the mother of the child, wanted to give her heart to the Lord and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
Lakini baada ya kusoma kile kijitabu kidogo cha Yule Mjumbe, dada Ashmeri, mama wa mtoto, alitaka kumpa Bwana moyo wake na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
This is where we pick up the next part of the story from Brother Bernard.
Hapa ndipo tunaichukua sehemu inayofuata ya simulizi kutoka kwa ndugu Bernard.
He says, we had decided to visit a few other homes to invite some people to the baptism of Sister Ashmeri.
Anasema aliamua kutembelea nyumba nyingine chache kuwakaribisha watu kadhaa katika ubatizo wa dada Ashmeri.
One particular home had a violent man.
Nyumba moja ilikuwa na mkatili ambaye yeye alikuwa polisi aliyemuua mke wake wa kwanza.
He was a policeman who had killed his first wife. He was sent to prison for many years, but now being out of prison, his second wife seemed to also experience the same violent behavior.
Alipelekwa gerezani kwa miaka mingi, lakini kwa sasa akiwa nje ya gereza, mke wake wa pili alionekana pia kupitia tabia ile ile ya ukatili.
When I approached the house of the violent man, his wife ran out to warn us not to enter because of the mood swings of her husband.
Nilipokaribia nyumba ya mtu huyu, mkewe alitoka nje ili kutuonya tusiingie kwa sababu ya hali alionayo mumewe.
We left, but I felt to return and to enter without the others that were with me.
Tuliondoka, lakini nilihisi kurudi niingie mimi mwenyewe bila ya wale wengine waliokuwa pamoja nami.
The man confronted me and strangely accused me of many untrue things.
Mtu huyo alinipinga na kunishutumu kiajabu kwa mambo mengi yasiyo ya kweli.
He wanted to hit me, but I stayed calm.
Alitaka kunipiga, lakini nilikaa kimya.
His wife and daughter wanted to stop him, but I told them not to interfere.
Mkewe pamoja na binti yake walitaka kumzuia, lakini niliwaambia wasiingilie.
I was trying to find something in his words that I could agree with.
Nilijaribu kupata kitu fulani katika maneno yake ambalo ningeweza kukubaliana kwalo.
I felt by God's wisdom that this would calm him down. Then he said, "You don't love me enough."
Nilihisi kwa hekima ya Mungu kwamba hili lingeweza kumtuliza.
I said, "You are right.
Kisha akasema, wewe hunipendi mimi vya kutosha.
I'm sorry."
Nikasema, uko sahihi, samahani.
Then it happened.
Kisha ikatokea akatulia.
He calmed down. I quickly called the other believers to come and pray in the house with me.
Nikawaita haraka wale waaminio wengine kuja tuombe katika nyumba hiyo pamoja nami.
After prayer, I said to him, "I love you."
Baada ya maombi nikamwambia nakupenda, naye akasema nakupenda pia.
And he said, "I love you too."
Our brother continues, 2 weeks after this episode, I went back and met with him.
Ndugu yetu anaendelea, wiki mbili baada ya kipindi hiki nilirudi na kukutana naye.
He welcomed me in his house.
Alinikaribisha nyumbani kwake.
He sometimes communicates with me on WhatsApp.
Wakati mwingine huwasiliana nami kwa WhatsApp.
He urged me to let him know when I am coming again to share the gospel.
Alinisisitiza nimjulishe ni wakati gani nitakuja tena kushiriki Injili pamoja naye.
I pray that this house will be the second open door in Heidelberg.
Ninaomba kwamba nyumba hii itakuwa mlango wa pili uliofunguliwa katika Heidelberg.
Seemingly, the areas, places, and towns I entered are not very open for the gospel.
Yaonekana maeneo, mahali na miji niliyoingia hayako wazi sana kwa ajili ya Injili.
There's also much opposition, especially when I play the voice.
Kuna pia upingamizi mkubwa, hasa wakati nikicheza sauti.
People have been deceived by many false prophets.
Watu wamedanganywa na manabii wengi wa uongo.
The word prophet brings many negative thoughts to their mind.
Neno nabii linaleta mawazo mengi hasi katika fikra zao.
It sometimes takes a supernatural act like this one to wake them up.
Wakati mwingine inahitaji kitendo kisicho cha kawaida kama hiki ili kuwaamsha.
God bless you, Brother Bernard.
Mungu awabariki. Ni ndugu Bernard.
God bless you too, Brother Bernard.
Mungu akubariki pia ndugu Bernard.
What a wonderful testimony.
Ni ushuhuda wa ajabu jinsi gani!
I'm thankful for all your efforts in searching for lost souls and the burden that you have to spread this gospel.
Ninashukuru kwa jitihada zako zote katika kutafuta nafsi zilizopotea na kwa mzigo ulionao katika kuieneza Injili hii.
Only eternity will show the impact that you're having.
Umilele tu ndio utakaoonyesha tija ulionayo.
Please keep our brother in your prayers as he continues sharing this gospel from town to town.
Tafadhali endeleeni kumkumbuka ndugu yetu katika maombi yenu wakati akiendelea kushiriki Injili hii kutoka mji hadi mji.
As he told us, my long-term vision and prayer is to trust Father that one person or family in every town will receive the revelation of Christ.
Kama alivyotuambia, maono yangu ya muda mrefu na maombi ni kumtumaini Baba kwamba mtu mmoja au familia katika kila mji utapokea ufunuo wa Kristo.
Moving on to Vietnam.
Tukihamie Vietnam, miaka mingi iliyopita, ndugu Peter Hui, mtafsiri wetu wa lugha ya Kivietnamu, na ndugu Andrew O'Dwyer, mwakilishi wa VGR wa maeneo haya, wamefanya utafiti mwingi kuona ni njia gani iliyo bora ya kusambaza ujumbe kwa bibi harusi nchini Vietnam, ikiwa mojawapo ya nchi yenye udhibiti duniani.
Many years ago, brothers Peter Huy, our Vietnamese translator, and Andrew O'Dwyer, VGR representative for this area, did a lot of research on the best way to distribute the message to the bride in Vietnam, one of the most censored countries on earth. A printing project was considered, but it was very costly and extremely risky because it didn't meet our expectation to bring every word of the prophet to the bride due to the policy from the Censorship Board, which is allowed to cut off or add words as they wish before licensing is approved.
Kazi ya uchapishaji ilizingatiwa, lakini ilikuwa ni gharama kubwa sana na hatari sana, kwa sababu haikukidhi matarajio yetu ya kuleta kila neno la nabii kwa bibi harusi kutokana na sera kutoka kwenye bodi Udhibiti ambayo inaruhusiwa kukata maneno ya msaada kwa kama watakavyo kabla ya leseni kukubalika.
But God made a way, and He always raises the standard no matter what the restrictions or difficulty.
Lakini Mungu alifanya njia, na yeye huinua kiwango bila kujali vikwazo na ugumu.
Now, with the small number of Agape tablets working their way into the country, Brother Peter and his team are finding ways to get the message to the people of Vietnam through evangelism.
Sasa kwa idadi ndogo ya Agape Tablet zikitafuta njia kuingia nchini humo, ndugu Peter na timu yake wamepata njia ya kufikisha ujumbe kwa watu wa Vietnam kupitia uinjilishaji.
The Lord has opened some doors, and he has found success even among the people who have never heard of Brother Branham.
Bwana amefungua milango fulani na amepata mafanikio kati ya watu ambao hawajawahi hata kusikia kuhusu ndugu Branham.
Here's our brother's report.
Hii hapa ripoti ya ndugu yetu.
Thank you, Lord, for His provided way to preserve His word, the message for the Vietnamese bride.
Asante Bwana kwa njia yake iliyoandaliwa kuhifadhi neno lake, ujumbe kwa bibi harusi wa Kivietnam.
On February the 24th to 26th, the VGR team to make an outreach to a church located in the West Highland of Vietnam.
Mnamo tarehe 24 hadi 26 Februari, timu ya VGR ilipaswa kufanya uhamasishaji katika kanisa la eneo lililoko katika nyanda za juu magharibi mwa Vietnam.
The church there has never heard the message before.
Kanisa huko halijawahi kusikia ujumbe hapo kabla.
We can't open the tape inside the church.
Hatukuweza kufungulia kanda ndani ya hilo kanisa, kwa hiyo tulisoma tu nukuu za ndugu Branham mimbarani.
So we just read a lot of quotes of Brother Branham in the pulpit. After the service at the lunchtime fellowship, a pastor of the church came and told me that they had never heard such a wonderful message before, and he felt amen with all of the quotes that we had read.
Baada ya ibada katika ushirika, wakati wa chakula cha mchana, mchungaji wa hilo kanisa lao alikuja na kuniambia kuwa hajawahi kusikia ujumbe ulio wa ajabu jinsi hii hapo kabla, naye alizitikia kwa amina nukuu zote tulizosoma.
He invited us to go back and to tell them more about the message, and he wanted to take us to more churches in the surrounding area.
Alitualika kurudi kwa mara nyingine tena na kuambia zaidi kuhusu ujumbe, naye alitaka kutupeleka kwenye makanisa mengine katika maeneo jirani.
We will go back there, and we hope to find some lost soul for his kingdom there.
Tutarudi huko nasi tunatarajia kupata ile nafsi ya mwisho kwa ajili ya ufalme wake huko.
Thank you, and God bless.
Asanteni na Mungu awabariki.
And finally, as many of us tape people know, there is nothing like hearing the Lord speak to you through his prophet on tape.
Na hatimaye, wengi wetu watu wa kanda tunajua hakuna kilicho zaidi ya kumsikia Bwana akikuzungumzia kupitia nabii wake kwenye kanda.
We believe God put every word on tape to catch those to whom it is sent at the perfect time.
Tunaamini kwamba Mungu aliweka kila neno kwenye kanda ili kuwashika wale ambao zilitumwa kwa ajili yao kwa wakati mwafaka.
When something like that happens to you, you know he's talking to you.
Wakati kitu fulani kama hicho kinapokutokea, unajua anazungumza na wewe, ndipo unalipokea na kulishikilia kwa nguvu huku ukimsifu Bwana wetu.
Then you reach for it and take hold of it, giving praises to our Lord. This is what happened to our sister Catherine from Cameroon.
Hili ndilo lililomtokea dada yetu Catherine kutoka Cameroon.
Here's her testimony.
Huu hapa ushuhuda wake.
Brothers and sisters, I greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Ndugu na dada, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I've been ill for a year and a half, suffering atrociously from back pain, bone pain or osteoporosis, and colon pain.
Nimekuwa mgonjwa kwa mwaka na nusu nikiumwa vikali maumivu ya mgongo, maumivu ya mifupa ama osteoporosis na maumivu ya uti wa mgongo.
I went to several hospitals in the city without any favorable outcome.
Nilikwenda hospitali kadhaa za mji bila matokeo yoyote mazuri.
On the contrary, my pain only got worse.
Kinyume chake, maumivu yangu tu yalizidi kuwa mabaya zaidi.
Realizing this, I told my husband that I wasn't going to seek medical attention anymore, and that from then on I would rely solely on the Lord.
Kwa kutambua hilo, nilimwambia mume wangu kwamba sitaenda kutafuta matibabu tena, na kwamba tangu wakati huo ningemtegemea Bwana tu, kwa maana anasema katika neno lake, kwa kuwa alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu.
For he says in his word, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed, in Isaiah 53.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Katika Isaya 53.
And it was from this time on that my condition began to change.
Na ilikuwa tangu wakati huu hali yangu ilianza kubadilika.
Subsequently, the Lord in his grace led us to listen to this powerful message from Brother Branham, Desperations.
Baadaye Bwana katika neema yake alituongoza kusikiliza ujumbe huu wenye nguvu kutoka kwa ndugu Branham, Kudhikika.
It was December 31st, 2023 at 8 p.m.
Ilikuwa ni tarehe 31 Disemba 2023 saa 2.
That night, I was dressed in a yellow-colored robe when the prophet spoke, emphasizing what the energy of despair can do, and he began to pray for the sick.
Usiku huo nilikuwa nimevaa gauni la rangi ya manjano wakati nabii akinena, akisisitiza kile nguvu ya kudhikika inachoweza kufanya, naye akaanza kuombea wagonjwa. Mama yule anayeketi papa hapa nyuma akiumwa na mgongo, anaumwa sana. Jina lake ni Bibi Wisdom. Kama utaamini kwa moyo wako wote, Yesu Kristo anakuponya. Sijapata kumwona mwanamke huyo maishani mwangu, lakini anaketi pale anaumwa. Amevaa gauni la manjano. Hiyo ni kweli? Vema. Hatufahamiani? Naam. Vema bwana, enenda nyumbani uwe mzima. Yesu Kristo anakuponya. Amina.
Our sister continues, My brothers and sisters, of course my name isn't Wisdom, but I was suffering from the same ailment as she was, and I was dressed in a yellow dress like her.
Dada yetu anaendelea, ndugu na dada zangu, bila shaka jina langu si Bibi Wisdom, lakini nilikuwa naumwa ugonjwa huo huo kama yeye aliyokuwa nao, nami nilikuwa nimevaa gauni la manjano kama yeye.
I identified with her and accepted my healing with all my heart, relying on God's promise through the prayer of his servant, the prophet.
Nilijitambulisha pamoja naye na nikaukubali uponyaji wangu kwa moyo wangu wote, nikitegemea ahadi ya Mungu kupitia maombi ya mtumishi wake nabii.
As we continued listening to the tape, we had the Lord's Supper with feet washing in cold water, as I usually use hot water.
Tulipoendelea kusikiliza kanda, tulishiriki meza ya Bwana pamoja na kutawadhana miguu, tukitumia maji ya baridi, ambapo kwa kawaida mimi hutumia maji ya moto.
Strangely enough, my daughter who washed my feet told me that my feet brought out the heat.
Cha kushangaza mno, binti yangu aliyekuwa akinitawadha miguu aliniambia kuwa miguu yangu ilikuwa ikitoa joto.
After this service, I went to bed, and when I woke up in the morning, after the morning prayer, I was delivered.
Baada ya ibada hii nilikwenda kulala, na nilipoamka asubuhi baada ya maombi ya asubuhi nilifunguliwa.
I no longer had any pain. I felt strong.
Sikuwa na maumivu yoyote, nilijisikia mwenye nguvu.
I worked normally. I ate with my usual appetite, and finally, for the first time in a year, I had a normal elimination without any complications or pain.
Nilifanya kazi kama kawaida, nilikula nikiwa na hamu yangu ya kula ya siku zote, na hatimaye kwa mara ya kwanza kwa mwaka nilienda haja kama kawaida bila matatizo yoyote wala maumivu.
She concludes by saying, today I received my guests for New Year's Eve without feeling tired.
Anahitimisha kwa kusema, leo nimewapokea wageni wangu wa mkesha wa mwaka mpya bila kusikia uchovu.
I feel fine, and I declared with glory that I am healed.
Ninajisikia vizuri na ninatangaza kwa utukufu kwamba nimepona.
He has delivered me.
Amenifungua.
Mungu na ibariki huduma ya kanda na awabariki wale wote wanaobonyeza play kusikia sauti ya Mungu ikizungumza nao.
May God bless the ministry of the tapes. May He bless all those who press play to hear the voice of God speak to them. Sister Catherine.
Ni dada Catherine.
Wow. Praise the Lord. Thank you for sharing that, Sister Catherine.
Lo, Bwana sifiwe. Asante kwa kushiriki nasi hayo, dada Catherine.
Well, that wonderful testimony wraps up today's episode.
Na ushuhuda huo wa ajabu unakifunga kipindi cha leo.
Be sure to be looking for updates during the week on Branham.org, WhatsApp channels, and on our Lifeline app.
Hakikisha unaangalia taarifa mpya wiki hii kwenye branham.org, channel za WhatsApp na kwenye app yetu ya Lifeline.
As always, thank you so much for joining us today.
Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Lord willing, we look forward to seeing you all next week.
Bwana kipenda, tunatarajia kuwaoneni tena nyote wiki ijayo.
Until then, God richly bless you and shalom.
Hadi wakati huo, Mungu awabariki na shalom.
Shalom.
Shalom.